Leo hii jeshi la polisi mkoa wa Manyara limeweza kutoa taarifa juu ya matukio mbalimbali ikiwemo ukamataji wa bunda za mirungi pamoja na wahamiaji 12 haramu kutoka nchini Ethiopia. Hii ni taarifa ya kamanda wa jeshi hilo George Katabazi akielezea juu ya tukio hilo.
Gari hili ni aina ya Mark X. Wahamiaji haramu 12 walikuwa wakisafirishwa kwa kutumia gari hili, na mkiona hapa kuna wengine watatu vijana wadogo kama walivyosema umri ya miaka 15 18 wameingizwa kwenye buti. Buti hii ni ndogo, kwa hiyo vile vile ni hatari kwa usalama wao, ongeza hata kufa, kudhurika, sababu mazingira ya gari hii ina uwezo wa kubeba abiria watano. Sasa abiria 15, watu 15 kwa gari ndogo ya namna hiyo ni hatari kwa maisha yao. Kwa hiyo niseme kwamba ni kinyume vile vile cha haki za binadamu, kwa sababu watu 12 kuingia kwenye gari ndogo hii ni hatari. Kwa hiyo niseme watu lazima kweli tuwe na utu kwamba hao ni binadamu na sio mizigo. Mizigo ndio inaweza kuwekwa kwenye buti, lakini kuweka kwenye buti na kufunga buti kwa kweli ni kinyume cha haki za binadamu. Hili ni gari aina ya Noah ambayo ilikuwa imebeba mirungi magunia 4 na jumla ya hiyo mirungi ni 262. Tuliweza kuikamata, ilikuwa ndani ya hii gari aina ya Noah. Na dereva baada ya tukio alivyoona kwamba anafuatiliwa na polisi, alitelekeza gari hiyo na kukimbia, na tunaendelea kumtafuta mahali alipo. Tunaendelea msako ili tuweze kumkamata na hatua stahiki ziweze kuchukuliwa dhidi yake.
Kutoka hapa Manyara, mimi naitwa Marcel Lazaro na hii ni Ako TV. Subscribe, like pamoja na kushare taarifa zetu kwa sababu uhakika ni 100%.